Hatuna mpinzani oh, bara na visiwani mama yo na tumesha wazima. CCM ni nambari one, CCM ni nambari one, CCM ni mama yo na tumesha wazima. CCM ni nambari one, CCM Mama Samia, CCM ni mama yo na tumesha wazima. Mama Samia tumesha wazima oh. Majaliwa aya tumesha wazima.
CCM oye! Nilikuwa naomba kukumbusha tena ndugu viongozi, mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yupo katika eneo hili tayari na ataingia muda si mrefu. Wale ambao mmeshaingia naomba mchukue nafasi zenu. Wale ambao mko nje nilikuwa naomba sana tuingie ukumbini, tunataka kuanza. Mbili, wanahabari, naomba nirudie tangazo langu. Kikao cha leo kwa asili ya majukumu yake ni kikao cha ndani. Ni kikao ambacho viongozi watakuwa wanafanya uamuzi. Kwa hiyo tutakuwa na waandishi wa habari kutoka sasa mpaka atakapoingia mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Magufuli. Atakaribishwa, itifaki zitazingatiwa, atafungua mkutano. Baada ya kufungua mkutano na neno la kufungua mkutano, tutawaomba wanahabari wote mtupishe. Nafikiri nimeeleweka hapo kwa wanahabari. Kama mmenielewa basi mbarikiwe sana. La pili, kwa ndugu viongozi, leo wakati tutakapokuwa tunampokea mwenyekiti, kama sehemu ya kuwaunga mkono wasanii wetu wa Tanzania ambao 100% ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, basi shamra shamra zetu zitaambatana na wimbo kutoka kwa mwanadada Zuchu. Kwa hiyo tutasimama, wale wa kupiga makofi tutapiga makofi, wale wa kurukaruka kama waneki tutaruka kwa staili ya uneki ya kistaarabu ya viongozi mpaka pale ambapo tutakuwa tumemkaribisha mwenyekiti. Nafikiri imekaa sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asa ndugu DJ, naomba hebu nipigie ule wimbo kidogo, tufanye rehearsal ndogo kabla hatujafanya vizuri, kwa sababu itakuwa live kwenye TV kote nchini Tanzania, watafuatilia wimbo huu tukiwa tunamkaribisha mwenyekiti. DJ, mwenyekiti tayari anakaribia kuingia ndani. Tukiwa tumeketi hivi hivi, basi niwaombe viongozi kama hamtojali na ikiwapendeza, tusimame tufanye majaribio madogo isipokuwa meza kuu. Asanteni sana. Naam. Hapana, haiko hewani sasa. Niombe na wajumbe wa kamati kuu mnaweza mkaketi, lakini wale itawapendeza nitashukuru sana. DJ oye! Ng'ara CCM ng'ara! Mapinduzi! Asanteni sana ndugu viongozi. Tutapigania kwa maslahi ya taifa kama noma. Ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea wa chama chetu cha Mapinduzi, ndugu makamu wa mwenyekiti wa CCM Zanzibar, mzee wetu Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mzee wetu Mangula, makamu wa mwenyekiti Tanzania Bara, katibu mkuu wa CCM ndugu yetu Bashiru Ally, wajumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, ndugu viongozi, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, ndugu mabibi na mabwana, ndugu wanahabari, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu viongozi, karibuni sana jijini Dodoma. Karibuni ofisi ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi katika ukumbi huu wa White House. Wote tumejipanga na tunawakaribisha sana. Katika wakati huu wa mwanzo wa ufunguzi, tunao pia wanahabari na matangazo haya yanarushwa moja kwa moja kwenye televisheni zote, redio zote zile kubwa na za kijamii, pamoja na mitandao ya kijamii. Makofi kwa wana CCM wote. Kwa wakati huu wa asubuhi Tanzania inafuatilia, lakini baada ya kikao hiki pia Tanzania itaendelea kufuatilia. Ndugu Katibu Mkuu, ninakukaribisha, karibu sana.
CCM oye! Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ndugu makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mzee wetu Mzee Mangula, makamu wa mwenyekiti Tanzania Bara, ndugu makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, spika wa Bunge, wajumbe wa kamati kuu na wajumbe wa halmashauri kuu, wanahabari, asalamu alaikum. Ndugu mwenyekiti, kwa mujibu wa katiba, hiki ndicho kikao kinachotakiwa kufanya uteuzi wa mwisho wa wagombea wa CCM wa nafasi za ubunge na uwakilishi kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Lakini kutokana na ratiba ya tume za uchaguzi za NEC na ZEC Kupishana katika hatua ya uteuzi, kikao hiki hakitafanya uteuzi wa wawakilishi. Kwa hiyo uteuzi utafanywa kwa nafasi za ubunge na viti maalum ubunge. Na kwa mujibu wa katiba, idadi ya akidi ni watu 167 na akidi inatakiwa iwe nusu, ambao ni watu 84 au wajumbe 84. Lakini wajumbe 54 hawawezi kuhudhuria kwa sababu za kikanuni, kwani wamegombea nafasi za ubunge na uwakilishi. Waliogombea ubunge ni 42 na waliogombea uwakilishi ni 12. Kwa hiyo wajumbe wenzetu 54 hawawezi kushiriki katika uteuzi kwa sababu kanuni yetu inatutaka ukishagombea katika hatua ya uteuzi wa nafasi unayogombea huwezi pia ukawa sehemu ya wajumbe wa kufanya uteuzi. Na hii, ndugu mwenyekiti, inaashiria kwamba kati ya wanachama 10,300 na zaidi waliojitokeza kuchukua fomu na waneki wetu 54 ni miongoni mwao. Kwa hiyo nao watajadiliwa humu humu na vikao vitafanya uamuzi juu yao. Kwa hiyo waliohudhuria ni 113 na hii ni zaidi ya nusu. Na kwa hiyo kwa ibara ya 126 ambayo inasema akidi lazima tuwe wajumbe 84 na leo tuko 113, hii ni akidi inayotosha, na kwa hiyo kikao chako hiki ni halali, ndugu mwenyekiti. Kuna dharura, wajumbe wenzetu wawili hawakuweza kuhudhuria kwa sababu za kiafya, nao ni ndugu Fadhili Juma Mohamed na ndugu Nasoro Salim Saidi ambao wana changamoto za kiafya. Baada ya kusema hayo, ndugu mwenyekiti, naomba nieleze kidogo taratibu zetu za uchujaji na hatua za uteuzi. Kama nilivyosema, kikao hiki baada ya kufanya uteuzi, watakaoteuliwa ndio watakaopeperusha bendera ya CCM kutetea chama chetu kuwa na wabunge wengi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kukaribisha sana ndugu mwenyekiti, utufungulie kikao na ajenda ni kama zilivyo kwenye karatasi ya ajenda. Asante sana.
CCM oye! CCM oye!